Kitu, kuna watu wanaotaka kujinufaisha wao kama wao kupitia CHAN, kupitia AFCON. Tunahitaji tunufaike wote.
Kwa hiyo ni bora AFCON na CHAN zisifanyike Tanzania, tuboreshe utawala bora.
Tunachosema utawala bora ni wa muhimu sana,
Kuliko CHAN.
ni wa muhimu sana na ambao hautatuletea madhara kutokana na hayo mashindano, hayo majukumu. Na nikwambie kitu, FIFA hiyo au CAF au vingine inaangalia zaidi upande wa utawala wa kiserikali au wa kisiasa ukiingilia mashirika,
Kwa sasa hatuna utawala bora.
Kwa hiyo kwa sasa hatuna utawala bora.
sio sheria za ndani. Ndio,
Hatuna utawala bora.
ndio
Ni bora CHAN isichezwe.
nasema hivi, siwezi kuzungumzia na sina precedent. Labda wewe uniambie mashindano yepi yalisimama au yalizuiwa kutokana na viongozi kusimamishwa, lakini kama viongozi wakaambiwa endeleeni, lakini msifanye uchaguzi, CHAN itasimama vipi? AFCON itasimama vipi? Endeleeni na masuala yenu hata ya CHAN na AFCON, lakini kumbukeni uchaguzi usifanyike mpaka marekebisho haya na haya na haya yafanyike, tena pengine baada ya hiyo CHAN au AFCON. Kuna tatizo gani?
Na msimamo wenu ni nini sasa baada ya hilo?
Sisi msimamo wetu tunasubiri kwanza kusikilizwa. Sisi tunasubiri kwanza haki ya kusikilizwa na BMT, ndio tunachosubiri, na tumesema hiyo haki iwe ndani ya huu mchakato unaoendelea wa kalenda ya uchaguzi, ndio hivyo. Na tungeomba vyombo vya michezo sasa hivi, elekezeni maswali yenu BMT. Story ipo BMT, habari ipo BMT, sio kwetu sisi tena.
Content ipo huko.
Ni sawa na juzi juzi, ni sawa na juzi juzi mtu anatuuliza kuhusu sio nini, tunauliza je, huyo mnayeuliza alichukua fomu lini na aliwasilisha lini, na kwenye pingamizi aliapia.
Sio kwenu.
Msielekeze kwetu. Story sasa ni BMT. Kwanza mkathibitishe kweli hiyo barua BMT wanayo, wameipokea, wanaifanyia nini?
Ndio.
Habari ipo kule,
Ndio story ilipo.
ndio story ilipo.
Nyie hamna story.
Sisi kama kuna lolote litatoka BMT kuja kwetu, sisi tumebreak upande wetu.